Kwa jina anaitwa Robert Vincent Makaramba, ni jaji mstaafu lakini vile vile ni mwanachama wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu semina mbalimbali ambazo tutazifanya huko Arusha kuanzia tarehe 30 mwezi wa 11, yani mwezi huu, mpaka tarehe 2 mwezi Disemba. Na semina hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya utendaji kazi wa mawakili, na mimi nitakuwa kwenye session ya pili ambayo nitawasilisha pamoja na Dr. Tenga. Katika session hiyo tutakuwa tunazungumzia mimi na Dr. Tenga kuhusu masuala yanayohusu sheria zinazosimamia mali pamoja na taratibu mbalimbali zinazohusiana na mali hizo. Na katika hili tumegawanyika katika maeneo mawili. Kuna ambaye Dr. Tenga atazungumzia kuhusu taratibu za kupata mali ambayo haihamishiki, yani kwa maana ya real estate, pamoja na mambo mengine ya kisheria yanayohusiana na usimamizi na umiliki wa ardhi kwa Tanzania. Na mimi nitakuwa naangalia masuala yanayohusiana na mali za amana, yani trust, pamoja na mirathi ya mali kwa wale ambao wamebaki kama warithi baada ya mtu kufariki. Semina hizi ni muhimu sana kwa maendeleo ya mawakili kwa sababu katika sheria nyingi za Tanzania, sheria zinazohusu mali, usimamizi wa mali kwa maana hususan ardhi na nyumba, zimekuwa zinawatatiza watu wengi sana, na hususan wajane na watoto wa marehemu wanapofariki. Lakini vile vile usimamizi wa mirathi imekuwa ni tatizo kubwa miongoni mwa watu ambao ni wasimamizi wa hizo mali. Kwa hiyo katika semina hizi tutajikita zaidi katika kuwafahamisha mawakili namna bora zaidi ya kuweza kuwasaidia watu katika usimamizi wa mali hizo, yaani kabla ya kufariki na hata baada ya kufariki mmiliki wa hizo mali. Na katika hili tutajikita vile vile kuonyesha sheria mbalimbali na taratibu zinazohusiana na jinsi ya kupata ardhi Tanzania, pamoja na masuala ya kisheria yanayojitokeza juu ya umiliki wa ardhi hiyo. Lakini vile vile katika session hii tutaangalia namna gani nzuri ya kushughulikia mali za marehemu baada ya kufariki, na namna gani nzuri mawakili wanaweza wakawakilisha watu wanaodai hizo mali wanapokuwa na migogoro kwenye mahakama zetu. Na niseme tu hili ni muhimu sana kwa sababu zipo sheria mbalimbali hasa zinazosimamia usimamizi wa mali za marehemu baada ya kufariki. Kwa hiyo ni vyema mawakili wetu wakazijua hizo sheria na wajue ni mahakama zipi zinahusika katika kuzisimamia hizo sheria. Lakini vile vile ni mawakili wetu wanapaswa wajue wajibu na haki za wasimamizi wa mali za marehemu, sababu nalo limekuwa ni tatizo kubwa kwa hapa Tanzania kwamba mali nyingi zinatapanywa na wasimamizi wenyewe, na migogoro mingi ya usimamizi wa mali za marehemu baada ya kufariki inatokana na wasimamizi wenyewe kutofuata taratibu za kisheria. Lakini vile vile tusisitize hapa kwamba taratibu za kusimamia mali za marehemu mara nyingi zimekuwa zinaleta migogoro katika jamii zetu, na hasa pale ambapo mtu amefariki, marehemu amefariki bila kuacha wosia. Kwa hiyo vile vile tutawaonyesha mawakili wetu namna gani nzuri ya kushughulikia mali za marehemu pale ambapo ana wosia na pale ambapo hajaacha wosia. Lakini vile vile kuna sheria mbalimbali zinazosimamia mali za marehemu hapa Tanzania ambayo nayo inaleta matatizo wakati wa usimamizi. Kwa hiyo ni vile vile mawakili wakajua ni sheria ipi inahusika katika kusimamia hizo mali na ni sheria ipi inashughulika katika mgao. Na vile vile tutaonyesha jinsi gani ambavyo kuna nafasi ya mahakama katika kuteua wasimamizi na katika kuhakikisha kwamba mali hizo zinagawanywa kwa wale ambao wanastahili. Na mwisho kabisa katika hili tutaonyesha ni jinsi gani hata baada ya mali kugaiwa wale wasimamizi, na hususan inapofikia kwamba ni mali za marehemu, ni jinsi gani wao wana wajibu kama wasimamizi wa mali ya amana, na pale ambapo wanaweza wakawajibishwa endapo watakiuka utaratibu uliowekwa kama wasimamizi wa mali za amana. Kwa hiyo kwa ufupi ndio haya mambo ambayo tutazungumza tutakapokuwa Arusha. Kwa hiyo tunahamasisha mawakili wengi kadri wanavyoweza, hata tu kama si kwamba kujipatia pointi kwa ajili ya kupata kuhuisha hati zenu za uwakili, lakini vile vile katika kupata taaluma nzima ya jinsi ya kuzishughulikia hizo kesi mbalimbali endapo itafika kwenda mahakamani. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Raphael Mgaya, Ni wakili lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa chama cha wauzaji mafuta inaitwa TAWMAC, na pia ni mshauri wa law firm inaitwa Julie Solution and Associate. Mbele yenu napenda kuwaeleza fursa ambayo chama cha mawakili, yani Tanganyika Law Society, imeandaa kwa ajili ya mawakili, ambapo imeandaa kongamano au conference ambayo itafanyika Arusha kati ya tarehe 30 mwezi Novemba mpaka tarehe 2 mwezi Disemba. Katika hiyo conference kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitazungumzwa kwa ajili ya kuwa train mawakili. Mada hizo kwa tarehe 1, mimi binafsi nitashiriki kama mmoja ya watu ambao watatoa mada, na mada yangu nitatoa kwenye masuala ya natural resources and labor related challenges. Mwenzangu Dr. Agrey Mlimuka pia atatoa mada iitwayo Current Labor Law Challenges, ambaye atamoderate hiyo mada yetu ni Bwana Steven Mwakiborwa, ambaye huyu ni mjumbe katika baraza la uongozi la TLS, yani Governing Council. Lakini katika siku hiyo hiyo ya tarehe 1 mwezi Disemba pia kutakuwa na mada ya professional compliance ambayo hii itaongozwa na moderator ndugu Captain Bendera, ambaye huyu pia ni mjumbe, amekuwa ni mjumbe wa Governing Council ya TLS kwa muda mrefu, na watakaotoa mada katika mada hii ni Mheshimiwa Fauzi Twaibu, ambaye yeye atazungumzia masuala ya maadili, alafu kanuni za maadili pamoja na advocate remuneration. Lakini pia Bwana Jonathan ambaye yeye atazungumzia changamoto katika utekelezaji wa sheria na taratibu. Semina hizi tunaamini kwamba zitawasaidia sana mawakili, kwanza kabisa kujua fursa zilizopo katika sekta ya madini, gesi na mafuta, lakini pia kufahamu changamoto zilizopo na namna ya kukabiliana nazo. Pamoja na fursa ya kupata training, lakini pia mawakili watapata pointi 4 kwa wale ambao watahudhuria. Hii semina ina gharama. Gharama zake ni shilingi 100,000 kwa kila mshiriki. Na kama mnavyofahamu kwamba ni kawaida kwa mujibu wa sheria, kila wakili lazima kwa mwaka atimize angalau pointi 10 ili aweze kurenew license yake. Sasa tunapoelekea mwisho wa mwaka, hii ni fursa nzuri kwa mawakili wote ambao hawajatimiza pointi zao kuchangamkia ili waweze kupata pointi 4. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Semina itafanyika Arusha katika hoteli ya Rush Garden.